Naam, na kwa sasa hivi Mchungaji David Mbaga anapanda hapa na somo linalohusiana na masuala ya uchumi. Unajua ukizungumzia familia, swala zima la uchumi huwezi kuliacha nyuma.
Ndio. Ndio.
Na Samueli, nikwambie ziko familia nyingi zinazoombea uchumi wao uzidi kuimarika, Bwana azidi kushikilia, wale ambao wamepanda wazidi kuwa pale. Ujue uchumi ukiwa imara, familia na yenyewe inakuwa imara kwa uzuri kabisa.
Ndio. Basi praise team iko hapa kuhakikisha ya kwamba inatuongoza ule wimbo mkuu wa mkutano kila inapofika jioni. Basi karibu sana tukualike wewe ambaye unatufuatilia kutokea hapo nyumbani, kutokea kituoni, lakini vile vile wewe ambaye unatufuatilia kutokea hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Makongo Juu. Tusimame kwa pamoja tunapokwenda kuimba wimbo mkuu wa mkutano.
Leo tunaangalia somo muhimu sana, jinsi ya kusimamia fedha zangu. Kwa lugha rahisi, waliotangulia wametumia neno uchumi. Hiki ndicho kitu ambacho tunakwenda kuangalia katika siku hii ya leo. Kabla ya kuanza hili somo, tusimame tuweze kuomba. Baba yetu Mungu mtakatifu, ukawe nasi tunapoanza kipindi hiki. Utukufu wako pekee ukaonekane na wewe ukainuliwe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mafanikio au maana ya kufanikiwa inategemea jinsi ambavyo akili yako imepewa taarifa. Unapoangalia maana ya kufanikiwa kiroho au katika mtazamo wa kibiblia ni tofauti na mafanikio katika mtazamo wa dunia. Jinsi ulimwengu unavyotafsiri mafanikio sivyo Mungu anavyotafsiri mafanikio. Ulimwengu una namna yake ambavyo unamwona mtu akiwa amefanikiwa. Na tunajua kwamba wakati fulani ulimwengu unatuonyesha kwamba mtu akiwa na majumba, mtu akiwa na magari, mtu akiwa na fedha nyingi, huyo amefanikiwa. Ni kweli kwa mujibu wa ulimwengu. Lakini ukweli uko hivi, kuna mtu ambaye ana nyumba nzuri sana lakini hana usingizi. Kuna mtu ambaye ana fedha nyingi sana lakini hana afya nzuri. Kwa kumbe mafanikio ni zaidi ya hivyo ambavyo tunafikiria kama fedha na vitu kama hivyo. Mungu anaposema hiki kitu kimefanikiwa, ni kitu chochote kilichotimiza makusudi ya kuwepo. Haleluya. Hiyo ndiyo maana ya mafanikio. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au mchungaji arudie tena. Amesemaje? Nirudie tena. Mafanikio kwa mujibu wa Mungu sio sawa na ulimwengu jinsi unavyosema mafanikio. Na hii imesababisha vijana wetu wengi sana kutafuta vitu fulani fulani wakidhani hayo ndio mafanikio. Mafanikio ni kutimiza kusudi la kitu au mtu kuwepo duniani. Kama Mungu alikuumba na akakusudia wewe uwe mwalimu wa shule ya msingi na ukawa mwalimu mzuri wa shule ya msingi, umefanikiwa. Yaani kile ambacho Mungu amekusudia ukifikie, ukikifikia katika utimilifu wake, wewe umefanikiwa. Nimesema sio kila mtu ambaye ana pesa nyingi amefanikiwa. Kuna mtu ambaye ana kila kitu unachofikiri kinaleta furaha, lakini hana hiyo furaha katika maisha yake. Kwa hiyo zingatia hili. Unapomwambia Mungu naomba unifanikishe, mwambie Mungu nisaidie niweze kufikia malengo ya kile ulichoniumba ili niwe. Na hatuwezi kuwa wote sawa duniani. Hatuwezi kuwa watu wanaofanana wote. Na ikatokea kwamba wewe ukawa unafanya kazi moja na mtu mwingine, nani atafanya nyingine? Wote tuwe na mabasi ya kusafirisha abiria. Nani atakuwa abiria?
Yaani asili ya Mungu jinsi alivyoumba vitu vyake haikubali hiyo hali. Sasa samaki akiwa katika bahari, ukimwona anavyoogelea amefanikiwa. Na huwezi kumpima samaki kwa kupanda mti, ila tukimwona mjusi tutampima kwa uwezo wake wa kuweza kupanda mti. Mjusi anayeshindwa kupanda mti hajafanikiwa. Samaki anayeshindwa kupanda mti hatuwezi kumhukumu. Tutamhukumu atakapokuwa kwenye maji ashindwe kuogelea. Kila mtu anapimwa kwa wito alioitwa na Mungu duniani. Kwa hiyo usije ukaambiwa na watu kwamba wewe huwezi chochote. Na mimi nakwambia huwezi kila kitu, lakini unaweza kitu fulani katika maisha yako. Haleluya. Usije ukaanza kujiingiza kwenye msongo kabisa. Hata hivyo utafiti umeonyesha hivi, wanafunzi wote wanaopata A darasani, iwe ni chuo iwe ni sekondari, wanakwenda kuajiriwa na wanafunzi waliopata B. Ndio watakuwa ambao mabosi wao. Na watafiti wanasema sababu ni moja. Wanafunzi waliopata A wako academically, kitaaluma wako vizuri, lakini kukabili maisha ni waoga. Kila kitu anataka afanye analysis. Sio kwamba hana akili, anazo kabisa. Lakini ukimwambia afanye biashara mpaka afanye upembuzi yakinifu. Wabii alishakosolewa na wazazi mpaka amechoka, amezoea shida. Kwa hiyo atokeze asitokeze, anakuambia tutajua mbele kwa mbele. Na kweli wanatokeza. Sasa siri moja kubwa ya familia yenye furaha ni usimamizi wa pesa. Hiki ni kitu muhimu sana. Mungu ametuahidi kufanikiwa katika nyanja zote, ziwe ni nyanja za kiafya au kiuchumi. Huo ni mpango wa Mungu, na Mungu anakusudia tuwe hivyo ili tuweze kuwa baraka. Tutaona hapo mbele baadaye. Kwa lugha rahisi, ukiona hujafanikiwa kiuchumi, tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe. Kwa usije ukakaa na kuanza kumlaumu Mungu. Usije ukasema Mungu mimi amenipa laana. Hakuna mtu aliyelaaniwa hapo. Kupitia Kristo Yesu tumewekwa huru dhidi ya kila aina ya laana. Na kwa bahati mbaya sana, baadhi ya changamoto tunakaribisha sisi wenyewe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, amini ya kwamba umeumbwa kufanikiwa. Haleluya. Na Mungu sio muongo, Mungu ni mkweli. Anasema ninyi mtakuwa vichwa na wala sio mkia. Mungu anasema ninyi mtakopesha na wala hamtakopa. Kwa ukiona umekopa, nisikilize vizuri, bila sababu ya msingi, na ukakopa ili ulipe deni, hujanielewa. Kuna tofauti ya mtu aliyekopa. Unaweza ukakopa ukarudisha, Biblia imesema hivyo, ila epuka hiyo kitu kabisa. Lakini ukijikuta umeingia kwenye awamu ya pili, tunaita ni awamu ya pili ya madeni. Na awamu ya pili ni awamu ya pili hatarishi. Yaani ukajikuta kwamba unakopa ili ulipe mkopo. Hiyo ni hatari kweli kweli. Maana utamalizana na huyu, huyu naye hutamalizana naye vizuri kwa sababu kuna riba. Utaingia phase ya tatu. Nayo inasema inabidi tena ukope ili ulipe mkopo wa mkopo. Ukiingia hiyo ya tatu, Mungu akushie neema haraka sana, maana unaweza ukajikuta unaanza kufikiria mambo ya kuondoka duniani. Kuna mmoja alijaribu kunywa sumu, lakini baada ya kumuuliza deni ni shilingi ngapi unadaiwa, anasema 60,000. 60,000 unataka kujiua. Tutaona kile ambacho Mungu anatuelekeza. Mipango ya fedha katika utaratibu wa kimungu. Jambo kuu la kwanza ni tumia mpango wa washirika wawili katika ndoa yako. Hapa naongea na wanafamilia kwanza na wanandoa kwanza. Vijana nitagusia habari yenu huko baadaye. Kuna mipango tofauti ya pesa kwa ajili ya fedha za familia. Kwa hiyo kuna mpango wa washirika wawili. Kwanza kuna mpango ambao tunaita bosi mmoja katika ndoa, katika familia. Na ipime ndoa yako hapa leo leo uone wewe katika mambo ya uchumi nyie mko kwenye kundi gani. Kwanza kuna mpango wa bosi mmoja. Katika mpango wa bosi mmoja huu, mtu mmoja tu kwa kawaida mume, kwa kawaida mume anapata pesa. Hiyo ndiyo sera. Anasema mimi ndiye bosi, hizi ni pesa zangu na nitazitumia nipendavyo, usiulize maswali.
Hiyo akiamua kufanya chochote na pesa ni za kwake. Mama yeye na yeye anaingia kwenye kundi la kuomba pesa kama watoto wanavyoomba. Kwa akiwa na shida na yeye anaomba, baba anaomba, baba anaomba. Hili ni kundi la kwanza. Mtu mmoja alikuwa kwenye hili kundi la kwanza hili na akasikiliza masomo, na nimewaonya tangu mwanzo, nikawaambia sikilizeni walimu wote wa ndoa wanapofundisha, wasikilize vizuri kabisa, chukua pointi za muhimu, usimeze kila kitu, ila kichukue ukakiweke kulingana na mazingira yako. Mchungaji mmoja alifundisha akasema, wanandoa wote lazima kadi ya benki wote mjue namba. Ndume ikasema kuanzia leo nimeokoka, mke wangu naenda kumpa namba za benki. Akaambia ndio hizi hapa mama, tumefundishwa huko kanisani. Basi maisha yakaenda, siku nyingine anaacha kadi, mama anaenda anachungulia pale, anakuta miamala. Siku zinaenda, kuna siku ndume inapata tu ujumbe, anaambiwa imefiekwa hela yote imeisha. Na mama alipoulizwa kulikoni, akasema kwa kweli baba, kuna watu wa promotion wamepita hapa, wanauza vyombo. Na akina mama nilishawaambia ninyi mjitambue kwamba kwa asili nyie ni watu ambao mmeumbwa na emotions, na Mungu alikusudia vizuri kuwaumba hivyo. Sasa hao wauza vyombo huwa wanajua hiyo siri na wanaijua vizuri kabisa. Hao wauza vyombo waangalieni sana, siku zote wapo kwenye promotion. Sijaona siku ambayo hawapo kwenye promotion. Yaani kila siku mkikutana kwambia kampuni yetu ipo kwenye promotion. Nani wajanja anaweza kukurushia ile beseni namna hii, anakuambia angalia jinsi ambavyo halivunjiki. Pup. Yaani hapo anacheza na hisia zako. Ukiona limegonga chini pa, unasema hii ndio lenyewe. Yaani utajikuta umenunua thermos wakati ulikuwa huna mpango wa kununua na jamaa kashaondoka. Tumia akili. Yesu alishutumu mpango wa tabia hii ya kiburi ya mwanamume kumiliki kila kitu kuwa chake. Yesu alishutumu. Sio mpango mzuri wa kimungu huu, ya kwamba mume ndiye anakuwa bosi, yeye ndiye anayeamua kila kitu, mama haingizi chochote, hana chochote kabisa. Huu mpango ni mpango ambao ndani yake una hali ya kiburi ndani yake, na ni hatari sana sana sana. Wafanyabiashara mnaonisikiliza, sitaki nilipite ili muweze kulisikia hata kama nikichelewa huko mbele, lakini hilo libebe. Wafanyabiashara wote mnaonisikiliza, nendeni mkaangalie biashara za Waafrika na Wahindi. Biashara za Waafrika ukiondoka na biashara inaondoka, za Wahindi zinaendelea. Lazima ujiulize mgogoro uko wapi? Sio kwamba wana akili ya ziada kuliko wewe, kuna mahali fulani unakosea. Twende tuangalie kile ambacho Mungu anasema. Mathayo 20 fungu la 25 na 26 anasema, lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Ndugu zangu wanaume wote mnaonisikiliza, ni kosa la jinai mbele za Mungu kumfanya mke wako kuwa mtumwa wako. Mungu hajakusudia iwe hivyo. Mungu alikusudia muwe mwili mmoja, lakini Mungu hajakusudia kwamba mmoja ndiye anatumikishwa kama punda. Pesa zinakuwa za mtu mmoja tu, ndiye anayekula jinsi anavyotaka. Hapana. Kumbuka nimekuambia katika mfumo wa mmoja kuwa bosi, mara nyingi tumeeleza vizuri, mara nyingi ni mwanamume, lakini pia kuna wanawake wengine nao pia ni mabosi. Wapo. Unakuta mzee hana kipato kizuri, wewe ndio barikiwa kuwa na kipato kizuri. Mzee anakuwa kama kamdoli fulani hivi. Yaani saa nyingine hata koroma koroma kidogo anaambia we tulia. Unakoroma godoro la kwako hii. Inabidi urudi utafute kuhema tena vizuri tena. Unajua, na ubaya wa wanaume ni kwamba Mungu asaidie sana. Wanaume wengi hawasemagi shida zao. Si mnajua hiyo eh? Ndio maana wanaondoka haraka. Kwa hiyo yuko hapo anapambana na hali yake. Ingekuwa ni mwanamke angeshatafuta mwenzake na kumsimulia. Msione hivi jamani, mimi ni punda humo ndani. Ila ndume inawaza mpaka niwaambie watu mimi ni punda, si wataniona kwamba nimedharaulika. Kwa hiyo inabidi utulie kabisa. Kuna mama mmoja huwa nampongeza sana, hata nikifundisha masuala ya ndoa huko wapi natoa mfano wake sana. Niliwahi kumchunga. Mume wake alikuwa hana kipato kizuri, changamoto zilimpata fulani fulani, kwa hiyo akawa amefukuzwa kazi. Mama ndiye alikuwa anafanya kazi vizuri kabisa, maisha yake yako vizuri kabisa, ana gari, ana nini. Kanisani tukitangaza michango, Ile ya kusema jamani, ambaye atatoa 100,000, 200,000, familia fulani mnatuambia nini hapo? Unamkuta yule mama akiguswa tu, watu wanajua kabisa kwamba ndio mwenye hela. Akiguswa tu kabisa hivi, badala ya kunyosha mkono, mimi nitatoa 500,000, anaambia subiri nimuulize baba anasemaje kwanza. Baba anaulizwa pale. Hapo ndume anaongea kwa ujasiri kabisa. Akiwa haongei ongei, mama anamnongoneza, waambie milioni. Kwa jamaa naye ananyosha mkono kwa bidii. Ah, mimi na familia yangu milioni. Huyo mwanamke ana akili. Ana nini jamani? Ana akili. Yule baba akienda katika vikao vya harusi, mama anahakikisha anaondoka vizuri. Mpaka naongea hivi ni kwa sababu tulishakubaliana nao kwamba nitatumia mfano wao kufundishia. Anaondoka vizuri, anampiga hela, na pia na wanaume wenzako pale wakisema 200,000, 300,000, baba fulani usikose, chukua 5 kabisa. Sasa subiria wengine wapate hiyo fursa. Status. Hey. Unajua status zinasema vitu vingi kuhusu maisha yenu. Mtu anaposti tu pale pap. Ukiachiwa mzigo ufanyeje? Yaani tu ukisoma hiyo jua analalamika huyo. Hapana. Mungu amekusudia muwe kitu kimoja. Baadhi ya familia hutumia mpango wa mabosi wawili. Kwa hiyo kuna hii bosi mmoja, lakini kuna ule wa mabosi wawili. Hapa wenzi wote wawili wanapata kazi na kupata kipato. Kwa hiyo kuna ushirikiano, huyu analeta na huyu analeta. Kisha kila mwenzi hulinda mshahara wake huku akipiga kelele, mimi ndiye bosi wa pesa zangu. Hapa napo ni shida. Wote wanaingiza kipato, lakini usimguse. Ukimgusa kila mmoja sema, kila mmoja anaza kwake. Wewe una mshahara na mimi na mshahara. Kila mbuzi ale urefu wa kamba yake. Asa mgogoro mnakuja kuumiza watoto. Maana inaweza kufika kiwango mtoto ana shida, anunuliwe kitu fulani. Nani anunue? Huyu anasema we nunua, huyu nunua, huyu nunua. Na mara nyingi migogoro ya ndoa wanaumia ni watoto wasio na hatia. Huu sio mpango wa Mungu, kwa sababu unapingana na falsafa ya ndoa. Mathayo 19:6, basi wao si wawili tena, bali ni mwili namna gani? Mmoja. Mungu anatarajia wawe na ushirika katika kila kitu. Falsafa ya ndoa ni kwamba wawili hao huwa kitu kimoja, sio kitandani tu, bali katika nyanja nyingine zote za maisha. Haleluya! Nyanja zote. Na ukiona nyumba ambayo wenzi wawili wameshikana katika falsafa hii, mambo yao yananyooka kabisa, yanaenda vizuri kabisa. Nyumba zingine hutumia mpango wa washirika wawili. Angalia vizuri hii ya washirika wawili. Ikiwa mtu mmoja anapata mapato yanawekwa kwenye meza. Ikiwa wanandoa wote wanapata mapato yote yanawekwa kwenye meza. Hizi sio pesa zangu, bali ni pesa zetu. Nadhani kila mmoja akitazama anasema hii ndiyo yenyewe. Anyway, sijui, Mungu atusaidie tu kusema nasi katika mioyo. Lakini habari ya kuficha uchumi wako ili mwenzako asijue, unaingiza hasara familia yako na kuwapa faida watu wengine bila kujua. Una viwanja 5 na unaogopa kwamba wasijue, siku zako huzijui na ukaondoka. Anayejua ni rafiki yako, anakwenda anabadilisha document. Yaani watoto wako ambao ilikuwa ni haki yao kupata hawapati chochote kwa sababu ya usiri. Hasa mmoja akasema, Pastor, mimi huyu wa kwangu ukishamfungulia tu ajue zipo ni taabu. Na mimi nakuongezea, maandiko yanasema enyi waume kaeni na wake zenu. Kwa nini? Kwa akili. Umeshamsoma, tumia akili, lakini usifiche, maana kuna kesho, hujui kesho itakuwaje. Mpango huu una matokeo muhimu yafuatayo. Mapato ya umoja ni pesa zetu, ni kitu kizuri sana. Matumizi ya pamoja, gharama kuu huamuliwa pamoja. Bajeti ya umoja, bajeti huundwa pamoja. Madeni ya muungano, deni linahitaji uamuzi wa pamoja. Sio unashangaa watu wanakuja kuchukua vyombo hata hujui alikopa lini kabisa. Umekaa tu unashangaa hayo. Jamani vipi? Wanasema tumekuja kuchukua redio na TV. Kwani kuna nini? Sema, mkeo alichukua.
Mkopo lini? Hey. Dume moja ikasema mnamdai shilingi ngapi? Akaambiwa kama 800,000. Akasema redio msichukue, TV msichukue, nalipa hii hela. Akaambia mama njoo, nalipa hii hela, nalipa, ila ngoja waondoke. Hapo unaelewa kinachofuata, ngoja waondoke. Lakini sio hivyo tu, sio upande tu akina mama, hata akina baba pia. Mama hajui mzee alichukua mkopo lini. Una habari? Unashangaa ghafla benki inakuja kufilisi nyumba, kumbe tayari alishachukua. Hata hivyo nadhani tu inabidi kwenye makanisa yetu huko baadaye tuwe na vipindi maalum kwa wanandoa, tuwaite wanasheria watufundishe hii sheria inasemaje kuhusu haya mambo haya. Maana mimi nahisi kuna watu wengine pia ambao wanadhulumiwa hata bila yani nyumba imeenda, wewe ni mwenza na una leseni yako ya una ile cheti cha ndoa uko nacho, na mwenzako amechukua mkopo na nyumba inauzwa, na kwa sababu hujui haki yako kama mwanandoa unaishia tu kulia. Mungu ajua. Wewe nikwambie, ni kweli Mungu anajua. Yaani huna kipya, kuna vitu natakiwa uchukue hatua. Sijui kama umenielewa hapo. Wakati mwingine machozi na kujilaumu unasababisha upoteze haki yako ya kisheria. Kwa hiyo unabakia kuhuzunika tu, nalia, unatafuta msaada. Jamani, imekuwa kwaje? Alichukua mkopo, sina habari, sasa benki inauza. Benki inauza ndio. Ulisaini hiyo fomu ya mkopo? Hapana. Ilikuwa kwaje? Nimekuta tu. Nenda kamuulize mwanasheria akuambie. Mwambie mwenzangu amechukua mkopo, sina habari, sikuwahi kusaini popote. Mwanasheria atakwambia peleka pingamizi. Kuna namna kupeleka pingamizi. Unajua shida ya Wakristo walio wengi sana, kila kitu ni pepo. Hujanielewa. Pepo utalikemea kwa jina la Yesu litoke. Maandiko yamesema hivyo. Lakini ujinga haukemewi kwa jina la Yesu. Ni elimu. Haleluya. Umewahi kuona maombi? Si Biblia iko wazi kabisa inasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Si hilo andiko lipo? Mnalikataa, si lipo jamani? Umewahi kuona mtu anayesema kwa jina la Yesu Kristo watu wote wajue kusoma na kuandika? Alafu mkisema amina wote wanajua kusoma na kuandika. Hakuna, waende darasani akajifunze. Jiongezeni, kuna vitu vingine mwanze kujua haki zenu za kisheria, ili vitu vingine pia uweke mambo sawa sawa. Kwa bahati mbaya kuna nyakati ambapo njia hii bora haifanyi kazi. Ikiwa mwenzi mmoja anafuja pesa kupitia ulevi, kamari, uraibu wa dawa za kulevya, itakuwa si jambo la hekima kukusanya rasilimali za kifedha. Kumbukeni mwanzoni niliwaonya kabisa, nikasema sikiliza yote ambayo tunaongea hapa, alafu nenda yalinganishe katika msingi wako. Wewe mwenzi wako mmoja ana tatizo la kisaikolojia, ana shida ya urahibu. Yeye akipata pesa zote zinaishia kwenye pombe. Na kwa kuwa kanisani mmefundishwa kwamba kadi yenu iwe moja, au na yeye ajue pin namba yako, na umeenda kufuata hilo, mwenzako zikiingia yeye ni kwenye pombe, alafu umeshampa kadi, unakuja akaunti yote imeshaisha kabisa kabisa, na unasema tulifundishwa kanisani, tumia akili, watu wangu wanaangamia kwa kukosa kitu gani? Maarifa. Jiongeze. Mpango bora muhimu kabisa. Ufunguo wetu wa pili ni mpango mkuu wa washirika, ndio mpango bora zaidi. Na lakini kuna mshirika mkuu zaidi. Kwenye kitabu cha Hagai sura ya pili fungu la 8 anasema, fedha ni yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kama fedha ni ya kwake na dhahabu ni ya kwake, hiyo ikupe picha ya kwamba ikiwa Mungu amekupa baraka ya fedha, sio yako bali ni ya kwake. Haleluya. Siachi kutoa huu mfano kila nikihubiri hili fungu. Rafiki yangu mmoja ambaye ni mfanyabiashara wa kuchimba dhahabu, kule anakochimba kuna mauzauza mengi walikuwa wanayakuta, vituko vya ajabu vinaonekana hapo. Wakipima kabisa hivi inaonekana dhahabu ya kutosha. Wakija kwenye kutoa hakuna kitu kinachopatikana. Wachimbaji wanaona mauzauza, vituko viko vingi. Na wale ambao wamewaajiri kuchimba wanakuja kumshawishi, wanamwambia twende, kuna mahali wenzako wakienda wakitoka mambo yanakuwa sawa sawa. Na ni mtoto wa Mungu ambaye ni mcha Mungu kweli kweli. Nakumbuka siku hiyo amechoka kabisa, ananiambia mchungaji, mimi nimechoka, wenzangu wanapata, mimi sipati.
Alafu kila siku tu mimi naenda na maombi pale, alafu sitokezi pale. Mambo yamekuwaje? Nikamwambia imani yako imetikisika. Nenda na fungu moja tu. Fedha ni yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Ukiliamini hili, hutaenda kwenye tambiko, mwambie Bwana wa majeshi. Huyo ndiye anaweza kufanyia kila kitu. Mpango wa washirika wawili unasema pesa zote za mume na pesa zote za mke ni na za mume na mke ni za mume na mke. Mpango mkuu unaongeza pesa zetu zote ni za Mungu. Mkiwa na hii nidhamu ya kwamba ni za Mungu, mtajifunza namna ya kuzitumia vizuri. Kumbuka wewe ni wakili, unamwakilisha Mungu wa mbinguni. Watoto wa Mungu mnaonisikiliza hapa, chochote ulichonacho, iwe ni biashara ya nguo, iwe ni duka la vifaa vya ujenzi, iwe ni ofisi, ni mali ya Mungu. Wewe ni wakili. Wakorinto wa kwanza 4:2. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Ukijua hii sera, chuma ulete amekuja kwenye biashara yako, pesa zinaondoka, acha kulalamika. Nenda piga magoti pale kwenye sehemu ambayo unawekea pesa zako. Kila wakati wanazichukua, mwambie Yesu, pesa zako zimechukuliwa na majini. Hivi leo wewe unazidiwa na majini? Niambie leo. Mwambie. Wakati naishi hapo Kitunda, alikuwa nakaa hapa nyumba ya pili, kulikuwa na mama mmoja amepangisha mganga wa kienyeji. Udi unanukia hapo kila wakati. Ukiwa uko hapo unafanya maombi yako, udi na ubani. Basi siku moja tulikuwa hapo nyumbani tu na watoto na wale mabinti pale wa nyumbani, nikawaambia neno moja, nikamwambia huyu mganga inabidi aondoke na inabidi tumuondoe kwa maombi. Siku ilikaa, tukaendelea siku kadhaa hakuondoka. Sasa siku moja nikawaita tukafanya tu maombi ya kawaida sana. Unajua maombi ya kawaida sana yana nguvu. Kawaida tu, Mungu mtoe huyu mtu kwa jina la Yesu, amina. Hakuondoka. Kumbe na wao wanasubiria hivi baba alivyoomba inatokeza. Siku moja niko ndani nafanya maombi, ndipo mganga sasa anaongea vitu vyake huko na watu wake anawatibu. Ule moshi wote kama upepo ulipiga ukaingia kwenye dirisha langu. Na mimi nipo kwenye maombi. Nikasema huu ni ujinga, siombi tena. Mimi naongea na mwenyewe. Nikamtazama tu Yesu juu, nikamwambia wewe umesema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo unaishi ndani yangu. Naomba tu nikuulize swali. Siku hizi nao unakula ubani? Mimi nilijua umeachana nao kwenye Agano la Kale. Bado unakula ubani? Unajua Yesu alikuja kupambana yeye mwenyewe kwa muda wake, na huwa ukishamuomba acha kumfuatilia fuatilia, relax. Siku moja tu nimetulia hapo nashangaa binti moja anakuja sema, baba njoo uone. Akamwambia kuna nini? Asema mama mwenye nyumba anamtolea mganga vitu vyake. Sasa, malaika ameenda kuwagonganisha wenyewe. Mama akamwambia nisikuone hapo. Sasa ni mimi mwenyewe nawaza moyoni mwangu, usije ukasema ulisikia, nawaza moyoni mwangu. Sijui kamtendea nini mwenye nyumba, mimi sielewi. Mpaka akamwambia sasa uondoke. Saa ifike utambue hizo mali sio za kwako, ni za mwenyewe. Hakuna mtu anayekushambulia kwenye biashara yako pale uanze kumuona fulani ni mbaya. Ukiona kuna mashambulio kwenye biashara, acha kupambana na watu. Vita ni ya kiroho, mkabidhi mwenye kazi. Mwambie biashara ni ya kwako. Wakili ni manager ambaye lazima atoe hesabu kwa mmiliki. Kwa hiyo na wewe kuna siku utaulizwa kuhusu fedha zote ulizopewa na mali ambazo Mungu amekupatia. Katika Edeni ishara ya Mungu ya umiliki ilikuwa ni mti. Ndio ilikuwa ishara ya kwanza. Mwanzo 2:16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Mungu anatoa uhuru. Yeye ndiye mmiliki. Unaweza ukatumia vyote katika ile bustani, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Ishara ya kwamba Mungu ndiye mmiliki ni namna anavyotamka, anavyotoa maelekezo. Angalia anavyoongelea tena baadaye hapo katika kitabu cha Walawi 27 fungu la 30. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Mungu anaendeleza umiliki wake katika mali. Anasema katika vyote ulivyo navyo kuna kitu kimoja ambacho kinaitwa zaka. Anasema hiki ni cha kwangu, imetoka ardhini, imetoka kwenye matunda, hiyo ni ya kwangu. Lakini swali, zaka ni nini? Zaka ni nini?
Ambayo amedai, anasema tena zaka yote ya nchi, kama ni ya mbegu, kama ni matunda, yote ni ya kwangu. Ni ipi hasa? 32. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Kwa hiyo mtu huenda unanitazama, lakini mchungaji, nitajuaje kwamba hii ni zaka? Kazi yako ni kuhesabu tu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikifika ile ya 10, hiyo ndiyo inaitwa zaka. Kwa hiyo ukipata shilingi 100, basi shilingi 10 ni zaka. Ukiwa na 1000, basi 100 ni zaka. Ukiwa na 10,000, basi 1,000 ni sehemu ya Mungu. Hii hakikisha unaipeleka kwake. Lakini mtu anaweza kusema, kwani nisipotoa zaka kuna shida gani? Rahisi namna hii. Malaki 3 fungu la 8 na la 9. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hatoi fungu la 10 anamwibia Mungu. Kuna video ina trend mtandaoni, nimeiona mahala fulani. Changamoto ya mitandao ni hii, huwa watu wanaweza wakakata wanapokataka bila kuangalia muktadha kwa ujumla, wakionyesha kwamba zaka sadaka ni za wachungaji. Sio kweli. Hii ni ya Mungu. Biblia imesema zaka ni ya Mungu. Na mimi ninawaambia kwa urahisi sana, usije ukanitazama ukasema huyu mchungaji anaishi kwa zaka. Hiyo futa kabisa. Mungu ana uwezo wa kunipa chakula kwa njia nyingine hata usipotoa. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Ana uwezo huo kabisa. Na kama unanibishia nitakwambia kama uulize Elia. Wakati nchi yote imekauka, Ahabu akiwa yeye ndiye pekee huenda na chakula kizuri, mkate na nyama ndio alikuwa anakula, wanga na protini ya wakati huo. Lakini jamaa yuko kule maporini hana chochote kile. Mungu akamtuma kunguru. Mimi naongea tu kwa jinsi ya kibinadamu. Huenda wakati Ahabu amekaa, anamwambia yule mpishi wake, "Halo, tafadhali sana naomba uniletee juisi iwe na kabaridi kidogo." Ile amegeuka namna hii kunguru, nyama. Anawahi anambia Elia kula. Huyo ndiye Mungu tuliye naye. Mungu ambaye alimwambia Petro, nenda ukavue samaki, alafu utakayemtoa kwanza kuna fedha mdomoni. Mungu anapohitaji utoe zaka na sadaka, anahitaji akushirikishe katika kazi ya ukombozi. Anahitaji uonyeshe kwamba we ni mbia katika biashara. Yeye ni mbia, Mungu ni mbia katika biashara ya kwako. Hivyo ndivyo Mungu ambavyo anahitaji. Lakini anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Hii laana inakujaje? Ni sheria ya asili, kama vile zaka ilivyo sheria ya asili. Wengi wanachanganya zaka na sheria ya Musa. Hey, sikiliza hapa vizuri. Wanasema sisi ni watu wa Agano Jipya, hatuwezi kuendelea kutoa zaka, maana zaka ni Agano la Kale. Ibrahimu alitoa zaka kabla Torati haijashushwa. Kwa hiyo sheria haijaja, Ibrahimu anatoa zaka. Hata mpagani asiyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akitoa zaka anafanikiwa. Sheria ya asili utaiona baadaye nitakavyoielezea hapo mbele. Mimi ninajua watu ambao wanatoa zaka na ambao hata kanisani hawaendi. Na ukimuuliza kwa nini, anakuambia kuna siri iko hapo, mimi nimeijua. Nafikiri ni Hope Channel kama walitoa hii documentary au la, lakini nafikiri kama walitoa ilienda mpaka kule makao makuu ya ili kanisa. Yule Masai kule Tanga ambaye ng'ombe wake na kondoo na mbuzi walikuwa wanazaa mapacha, mara tu baada ya kufundishwa zaka na sadaka, alipoanza kutoa mapacha, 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 wenzake wa Masai wanakuja kumuuliza siri yako ni nini? Anawaambia kuna kanisa imekuja ikanifundisha. Hiyo maneno ukijua, kila mtu anaanza kutafuta ni maneno gani. Haleluya. Mwizi yeyote anajilaani mwenyewe, kweli si kweli? Yeyote. Kwa hiyo kama ukimwibia mtu unalaaniwa. Je, ukimwibia Mungu? Mtu tu wa kawaida tu ukimwibia ni tabu. Je, Mungu? Angalia kanuni nyingine ya asili hii, usikize vizuri. Hii ibebe kwenye maisha yako, Inaleta baraka ya kiuchumi. Wapagani wameijua, wanafanyia kazi. Luka 6:38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Tusiendelee kusoma, tuishie tu mstari wa au ka sentence ka kwanza, alafu tutaendelea kwa kwingine. Nataka nione darasa langu kama liko serious. Andiko linasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Tumesikia vizuri hiyo hapo? Tuigeuze iwe kinyume chake sasa. Tukigeuza sentence hiyo tunasemaje? Hebu ongeni vizuri. Wanyimeni watu nanyi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi umeelewa kwa nini utoboi. Turudi tena pale. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Hapo kuna kitu kimejificha hapo. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa. Sheria ya asili hiyo hapo. Mliotoka kijijini, wa mijini wanaweza wasielewe. Kuna zile familia kule kijijini unajua kabisa ile familia ni watu wakarimu sana. Ile familia pale usikanyage. Nendeni mkaangalie familia za wakarimu zinaendelea kufanikiwa. Mahala fulani kwenye kitabu cha Waebrania mwandishi anasema Lawi anayepokea, Waebrania sura ya 7, Lawi anayepokea sehemu ya 10, yani zaka, maana zaka ilikuwa ni ya Lawi. Anasema Lawi anayepokea sehemu ya 10 ile zaka, anasema na yeye hutoa sehemu ya 10. Tuirudishe kwetu sasa. Na wachungaji ambao wanapokea zaka nao pia hutoa nini? Zaka. Waebrania anatetea hoja, kwa nini wao wanapokea alafu wanatoa tena? Anasema kwa kuwa Lawi alikuwa katika viuno vya Ibrahimu hapo alipokutana na Melkizedeki. Ibrahimu alipotoa zaka yake ya kwanza alimpatia Melkizedeki ambaye alikuwa mfalme kwa wakati huo. Biblia inasema kwamba Lawi alikuwa hajazaliwa, maana Ibrahimu akamzaa Isaka. Tuko sawa sawa? Isaka akamzaa Yakobo kwa cheo, japo wa kwanza ni nani? Esau. Yakobo naye akamzaa Lawi. Lakini Waebrania anasema zaka aliyotoa Ibrahimu ilikuja kumshika mpaka Lawi ambaye alikuwa hajazaliwa. Hujanisikia vizuri hapa. Zaka unayoitoa leo inakwenda kuwashika mpaka vitukuu vyako. Habari gani juu ya laana ambayo umegoma na wewe umeiba? Inaenda kwa staili hiyo hiyo. Kuna baadhi yenu mko hapo mnanisikiliza, mnafurahia maisha si kwa sababu ya matendo yenu mazuri. Bibi yako ndiye alikuwa mkarimu kijijini, unaanza kuchota zile baraka. Babu yako alikuwa mkarimu, unachota zile baraka. Wewe ukiwa mkarimu zaidi leo, utabariki vitukuu vyako. Haleluya. Lakini kingine muhimu sana ambacho kabla sijaenda mbali ni kusaidia ukibebe katika maisha yako ya kiroho. Zaka na sadaka ni sehemu ya kukutania na nguvu za kiroho. Ndio maana hakuna mganga yeyote ambaye anakuhudumia bila kutoa chochote. Kwa sababu ili ulimwengu wa kiroho ufunguke, pawe na mawasiliano, lazima pawe na matoleo. Kama unaanza kunielewa nipungie mkono. Na unakuta mganga anamwambia kabisa, mwambie tu atoe hata 500. Yaani 500 tu ili mambo yaende. Yaani maana yake ni sehemu ya kukutania. Sasa yeyote anaelewa matoleo katika nguvu hii anafaidi utoaji wa zaka na sadaka, lakini ambaye hajui anatoa kama mtu anayecheza kamari, anatoa kama mtu ambaye analipa kodi. Sasa anasema lakini mchungaji, tufanyeje? Zaka na sadaka ni ibada. Ibada ni sehemu ya kukutania na Mungu. Nenda ukafanye hili zoezi, utakuja siku moja kuniambia nimeamka usingizini. Usiende kutoa sadaka na zaka kwenye kile chombo cha sadaka bila kuwa na mazungumzo ya Mungu na Mungu wakati unapoenda kutoa. Mchungaji, bado hatukuelewi. Kama uulize Yakobo, ukinirudisha hapa nitakutolea. Ibrahimu anarudi anasema, umenitunza kote huko, ukanishindia vita, haki yako ni sehemu ya 10. Ni utambuzi na kitendo cha kutambua uwezo wa Mungu katika biashara zako, kitendo cha kuelewa Mungu ndiye aliyetoa. Kuna nguvu ya kiroho iko hapo. Wafanya biashara wote mnaonisikiliza, wakulima mnaonisikiliza, amkeni usingizini. Kuna nguvu katika matoleo. Msitoe kienyeji, Tembea, nenda kutoa zaka na sadaka. Wakati unapotembea ongea na Mungu. Malaika ambaye yuko pale anasubiria kupokea, na yeye anakushangaa. Maana anakukuta umeenda mpaka pale, umetoa, umeondoka, hujatumia fursa. Sema ametoa lakini hajaongea chochote. Yaani yeye anakutazama, sema laiti wangelijua hawa kwamba huu ndio muda ambao alitakiwa, wakati anakuja tu hapa, nimetumwa kuipokea sadaka yake hapa, nimetumwa kuipokea sadaka yake. Lakini pastor, mimi sikuelewi. Nenda kamuulize Abeli na Kaini wakati wanatoa sadaka yao. Nenda kasome zile sentensi. Anasema kama ungelitoa kama inavyotakiwa, je, usingekubaliwa? Jiulize maswali yafuatayo. Mbona anaongea sentensi usingekubaliwa kana kwamba muongeaji si anayepokea? Endelea kuitafakari, tutaelewana mbele ya safari. Tumia fursa. Haleluya. Ukihesabu faida yako, weka ya Mungu kwanza. Haleluya. Mungu atakufanya baraka kwa wengine ukitoa kwa moyo. Nimepigia kelele hili sana kila naposema kuhubiri, na hii ni kwa sababu mara nyingi uko na kwenda kwenye huduma na kutana na watu wa dini zote. Ninaona wenzetu jinsi ambavyo wanapiga hatua. Kuna saa unatazama unasema hivi wakwetu wako wapi? Mbona hawashtuki hii kitu? Kama kuna watu wachoyo, nisiongee sana, nyie mmenielewa. Amkeni usingizini. Mungu anahitaji mtu ambaye anakwenda kuwa baraka. Haleluya. Yaani Mungu hataki akubariki alafu wewe unakaa tu hapo hii namna hii. Mungu anahitaji uwe baraka. Na ukihitaji uone matokeo ya ukarimu, usipende kuwa mkarimu ili watu wakuone. Haleluya. Usipende hilo. Kuwa mkarimu ili yule ambaye unamtendea ukarimu amuone Mungu. Yaani kazana hiyo ndio iwe sehemu yako ya maisha. Kazana uwe hivyo. Na kama hicho kitu hakipo, muombe Mungu, mwambie Mungu, nisaidie nibadilike hapa. Ukifika ukimsaidia mtu, acha kubeba kamera. Si mnaelewa eh? Shika vizuri mfuko, shika vizuri, unyanyue kidogo. Kacha. Status. Tukiwa maeneo ya wajane na yatima, tukitoa msaada. Biblia iko wazi, sikiliza, usije ukasema mbona mimi natoa sana sibarikiwi. Kuna mistake unaifanya mahala fulani, shtuka, shtuka uamke usingizini. Biblia iko wazi kabisa, anasema angalieni msifanye wema wenu mbele za watu. Ndivyo anavyosema. Anasema kwa sababu ukifanya hivyo umekwisha kupata thawabu yako. Yaani wale watu wanavyokupongeza, ya fulani ametoa vitu vingi sana kwa yatima. Mungu anasema thawabu yako umeshaipata kwa watu, usinidai. Ukitaka thawabu ya kwangu, acha watu wasikupe. Ndiyo sababu mtu yeyote mwenye akili timamu kanisani, unapokuwa ni mtu ambaye Mungu amekupa karama ya utoaji michango kanisani, ukisikia watu wanapiga sana kelele dhidi yako, usizire. Ukizira ulikuwa unatoa ili uonwe. Lakini ukiwa unatoa kwa sababu Mungu amekuita, hakuna mtu wa kukurudisha nyuma. Hutoi kwa watu, unatoa kwa Mungu. Siku moja nilikuwa nahubiri pale Kitunda, wakati nachunga pale, hubiri lilikuwa tamu, kanisa limejaa, umeme ukakatika ghafla. Bup. Watu kule hawanisikii. Baada ya pale, yani unaongea mpaka unasogea karibu na watu, unaongea wapi hakuna anayesikia. Asubuhi alfajiri, mzee mmoja akanigongea nyumbani kwangu, pop, pop, akagonga. Akaniambia, "Pastor, nimekuja. Unajua bei ya generator?" Baba, sijui. Akaniambia basi. Akapambana mtu wa Mungu, alfajiri nyingine akaja akaleta generator. Lakini akaniambia wewe usiseme. Nikamwambia sasa kwenye wa Sabato lazima tuandike hicho kitu kimetoka wapi. Sasa mimi siwezi tu kusema tu sijui. Lakini niliangalia ile nia yake. Nilimuuliza swali moja, kwa nini hutaki? Anasema kuna watu hapa ukitoa sana wanakuambia unatafuta uzee wa kanisa. Na mimi nimemtolea Mungu, sina haja na uzee. Wakorinto wa pili 9:7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Moyo wa nini jamani?
Wa ukunjufu. Fungu la 8, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Haleluya! Ukitapanya ukawapa maskini, haki yako inakaa na huyo mfalme wa milele. Anajua atakulipa kwa wakati wake. Fungu la 10, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Haleluya! Naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Ndugu zangu wote mnaonisikiliza, hakuna tendo jema ulilotenda kutoka moyoni ambalo litarudi bure, litakuja na faida yake juu. Panga, kusudia kuwa baraka wengine. Fungu la 11, fungu la 11, fungu la 11. Kama mliona fungu la 11 sema amina. Hamjaliona bado fungu la 11? Jamani, mmeliona? Mkitajirishwa katika vitu vingapi? Vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Sasa kwa nini mimi sipati pesa? Uchoyo ni mojawapo ya sababu. Acha uchoyo, acha, nenda kasaidie wengine. Lakini mgogoro mwingine ambao nakupata, huna budget. Wachaga wametusema sana kwamba sisi tunabana sana, tunafundishwa budget tangu utoto. Huwezi kula mahindi yote ukayamaliza. Ukisikia mpara anakuambia sina mahindi kabisa, ana gunia kama 3. Yaani hapo ndio hana. Mnajua watu wengi sana wanaishi maisha ambayo hayana budget. Acha licha ya budget, hata huo muda tu. Umewahi kuona mtu anakuambia nimekuja tupige story kidogo? Yaani una muda wa kupiga tu story tu. Unaingia YouTube, umelipa bando, unachoangalia tunakuuliza kimekujenga nini? Hakuna chochote. Anza kuwa mtu ambaye anaishi kwa budget. Usianze kununua vitu kwa mkumbo. Sasa nikishaanza kuongea hapa, watu wananiangalia katika sura ya Mpare na Mchaga. Niangalie vizuri sasa. Angalia vizuri, vizuri sasa. Acha kununua nguo ambayo huna mpango nayo. Kuna shati utalikuta kwa 200,000 kwenye duka Mlimani City, lakini shati hilo hilo Ilala. Hebu anza kuangalia angalia kwamba hivi. Na mimi na vijana ndio nina uchungu nao. Vijana wetu wanaenda kwa mkumbo. Yaani akiona mtu kapiga pamba kali na yeye pamba kali. Hiyo nguo ambayo wewe mwenzako amevaa, hiyo hela alitafuta miaka 5. Wewe ndio umepata juzi. Wewe unajikakamua, unakuta mtu anakazana, anakusanya pesa, anakusanya. Unamuuliza lengo lako ni nini? Asema nipate tu 600,000. Ya nini? Ninunue smartphone. 600,000 yote unaingiza kwenye smartphone yote. Baada ya hapo huna hata 100 mfukoni. Hebu sikia. Nguo au kiatu ambacho unamaliza miezi 2 bila kuvaa sio ya kwako, kagawe kwa wengine. Nenda ukagawe. Ishi kwa bajeti na utaratibu. Ukienda kununua kiatu, nunua kiatu kinachokaa muda mrefu. Ukienda kununua nguo, nunua nguo ambayo inakaa muda mrefu. Ishi kwa mipango. Yaani hata ukiulizwa hivi baada ya miaka 5 wewe maisha yako unataka yaweje? Hivyo hivyo Bwana atakavyobariki. Bwana hawezi kubariki mtu ambaye hana mipango. Anasema leteni hoja zenu za nguvu. Leta hoja. Una nini mkononi? Unahitaji watoto wako waishije? Wajukuu zako waishije? Kuwa na budget. Jifunze kusema hapana. Jifunze kujua nini nahitaji sasa na nini nahitaji baadaye. Usipojua hili, kuna hoteli kwenye dunia hii Ukilala usiku huu milioni 5 bajaji. Sasa huwa mimi wakiniambia hivyo nawauliza, kuna usingizi maalum pale? Wanasema ni huu wa kawaida. Naambia basi mimi niache. Mimi nitaendelea kulala hizi za kawaida kawaida. Kwa nini unipeleke hoteli ambayo nikilala napata kiwewe? Yeye unawaza pana kucha au niko wapi? Kula kulingana na ulicho nacho. Bajeti ni kitu muhimu sana. Watu wengi sana hawana bajeti. Tengeneza bajeti lakini pia uitumie. Haleluya. Lakini wengine Mungu amewapatia karama ya uwekezaji ila ni waoga. Hana ujasiri. Fanya hiki anakuambia nitaingia hasara. Yaani ni watu ambao akili zao zimejaa negative, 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 negative. Yaani yeye anaogopa kila kitu, wewe unaogopa tu. Wakati mwingine baraka zako zipo katika eneo unaloliogopa. Hiyo uizingatie. Pale unapoogopa sana ndiko baraka zilipo. Wazungu wanasema ondoka kwenye eneo linalokufariji, comfort zone, ondoka hapo. Na wengine wana biashara za kwenye karatasi. Hujanielewa. Kuna watu wataalamu wa kuelezea matikiti yanavyolipa kwenye karatasi. Eka moja miche 200. Kila mche mmoja ukitoa kiasi kadhaa, anakwambia ukiuza, ni wazuri kuelezea. Bei ya chini kabisa ya tikiti moja buku. Unajua ukipiga mahesabu unajisikia una hela kweli kweli. Nenda kwenye uhalisia. Kilimo cha kwenye karatasi sio kilimo cha kwenye shamba. Kwenye shamba utapambana na wadudu, ndipo utakuja kugundua kuna wadudu hakukuambia vizuri. Utakuja kushtuka hajakuambia kwamba kuna msimu ambao matikiti yanakuwa ni mengi, soko linakuwa. Hajakuambia kwamba kuna saa matikiti yatapata mvua yatapasuka. Hiyo hakuambii yote hayo. Na isikupe woga kwenda kupambana. Kijana unanisikiliza, mafanikio ni jumla ya majaribio yaliyoshindwa kadhaa, jumla yake ndiyo huleta mafanikio. Nenda ukajaribu. Anayeuza soda ya 7 Up alijaribu mara 7. Mara ya kwanza alipeleka akaambiwa haifai kitu. Akaenda ya pili haifai kitu. Akaenda ya tatu haifai kitu. Wanasema mara ya 4 na ya 5 ilikuwa kidogo waandike kwamba mkimuona huyu kwenye hili eneo la kiwanda msimruhusu, maana soda yake imekataliwa. Siku moja akakamaa akasema nitaenda tu, nitaenda hivyo hivyo. Akafika pale, mlinzi akamwambia, hivi wewe si ndio ambao uliambiwa usikanyaga? Akasema nipe nafasi hii tu. Ilikuwa ni siku ya sita ile. Akasema, nipe nafasi hii tu. Akafika. Ila ameingia ndani, yule ambaye ana test akamwona akamwambia, wewe si tulishakwambia bwana product yako imekataliwa. Akasema bosi, nimeenda kurekebisha vitu. Jaribu. Akajaribu. Alipojaribu akasema haijakidhi viwango vyetu. Ondoka. Jamaa kaondoka akapambana. Aliporudi awamu nyingine akapata neema, mlinzi aliyekuwa anazuia hayupo. Yaani sio yule ambaye anamfahamu, akamruhusu kuingia ndani. Yule jamaa anamwambia, si nilisema usikanyage hapa? Anasema hii ni mara ya mwisho. Bwana ondoka. Akasema ngoja tu nijaribu, sasa mimi nitafanyaje? Ah, huyu jamaa ananisumbua. Leta, leta tujaribu. Akaweka sasa, So leta mashine. Kaingiza kwenye mashine, akamwambia, hebu niambie, hii product tunaichukua, unaihitaji, jina lake ni jina gani? Akasema hii ni 7 juu. Mpaka leo ni 7 up. Naomba usimame. Bwana amekusudia ufanikiwe kiuchumi. Kanuni ziko nyingi. Kumbuka kuweka budget, usije ukasahau kuwa ni mtu wa budget. Usitumie fedha ovyo. Hakikisha unakuwa mkarimu kwa Bwana na kwa watu. Hakikisha masuala ya uchumi katika ndoa yako mnajadili kwa pamoja ili kuepuka kutumia kupita kipato chenu. Epuka mikopo isiyo ya lazima. Haleluya. Achana na hiyo mikopo. Kopa endapo usipokopa atakufa mtu. Kabla ya kukopa jiulize, nisipokopa nani anaondoka? Jibu likija kuna mtu anakufa, nenda ukakope. Kama hakuna mtu anayekufa, jiulize, je, sina njia nyingine? Tafuta njia nyingine. Mungu akusaidie sana. Na mwisho kabisa, Mtangulize Bwana. Mafanikio ya kiuchumi ni matokeo ya ushindi wa kiroho. Shinda katika ulimwengu wa roho, kamata uchumi kiroho, utakuja ukamata katika uhalisia wake. Nakwenda kuomba kwa ajili ya watu wote ambao wanasema mchungaji, na changamoto ya kiuchumi katika yote ambayo umeyasema, lakini naona kama kuna nguvu ya kiroho inanirudisha nyuma katika uchumi wangu. Bwana anakwenda kutendea kitu jioni ya leo. Ikiwa unasema kabisa mimi nahitaji Bwana afanye jambo katika uchumi wangu, nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono wako. Unasema nahitaji Bwana afanye kitu katika uchumi wangu, anipe hekima, niwe kichwa, niwe kichwa na nisiwe mkia. Nahitaji baraka za Bwana. Na ikiwa kuna kitu ambacho kinazuia usisonge mbele kiuchumi, umefanya jitihada zote, Bwana na akusaidie, kila aina ya vifungo viondoke sasa. Fumba macho tuweze kuomba. Baba, ninakutukuza kwa neema yako. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Umekusudia tuwe na baraka za kiuchumi. Kuna mahali ni ujinga wetu, tusamehe. Kuna mahali ni kukosa kanuni za maisha na kiasi, tusamehe. Lakini pale ambapo tumefanya kila ambacho kinahitajika, kukawa na shambulio la kiroho katika uchumi, tumenyoosha mikono yetu kwako katika mkono ule ambao hauonekani kwa macho ya kibinadamu. Unganisha na mkono huu ukatupatie baraka na ushindi. Baba, ukafungue uchumi wa mtoto wako anayetazama sasa, mfundishe kuwa mkarimu na asipungukiwe. Na yule ambaye alikuwa hana moyo wa kutoa zaka na sadaka, rudisha hamu ya matoleo tena. Wabariki wanapoingia, wabariki wanapotoka. Ninakutukuza maana we ni Mungu mkuu. Wakati umefumba macho yako, shusha mkono wako sasa. Ikiwa upo katikati yetu unasema mchungaji, nahitaji kubatizwa ubatizo ujao, nina ombi maalum kwa ajili yako, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Nasema nahitaji kubatizwa, nahitaji kubatizwa. Ubatizo ujao nahitaji kubatizwa. Nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako mahali ulipo. Asante sana. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Unasema mchungaji, nahitaji ubatizo. Popote ulipo nyosha mkono wako. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya watoto wako wote ambao kwa neema yako wamekubali kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Wajaze Roho Mtakatifu, wajaze nguvu yako, na kabla hawajaingia kwenye maji wabatize kwa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.